Wa Young Africans. Chirwa, inakuwaje kwanza?
Poa, fresh.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa namna gani dhidi ya Young Africans, waajiri wako zamani?
Uweze kuwa uzuri uzuri kabisa.
Mchezo wa kwanza mliwafunga kule nyumbani. Leo mmepoteza goli 1-0. Unadhani nini ilikuwa shida kwenye squad yenu mpaka mkatokea labda mkapoteza goli 1-0 kwenye mchezo wa leo?
Ni mistake ya kawaida kwenye mchezo, yale yanatokea vile hivi. Ni tunaangalia Ulaya, makipa wakubwa wanafanya vile vile, so ni mistake mdogo wetu ni kumpa moyo mpaka aendelee na safari yake ya mpira.
Kipindi cha kwanza Ihefu mmecheza vizuri, lakini kipindi cha pili mistake kama ilivyotokea mkafanya makosa. Unadhani tofauti labda na makosa ya goalkeeper, pengine labda uliona kuna kosa jingine nje ya kosa la goalkeeper labda liliwapelekea Yanga labda kuwa kujiamini zaidi kipindi cha pili?
Hamna, mimi sijaona kipindi cha pili hajacheza vizuri, kucheza vizuri dakika 90 zote.
Chirwa, umecheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa muda mrefu zaidi. Watu wanaweza kujiuliza nini siri yako? Umeweza kumanage muda mrefu kucheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwenye piki ambayo iko kila siku haishuki. Watu walitegemea labda ulivyoondoka Yanga ingekuwa ndo basi kabisa kurudi tena Tanzania.
Hamuna, kwenye maisha usigombane na watu, usijioneshe kama vile unawe, jioneshe mpumbavu, usigombane na watu.
Kwa nini unasema hivyo?
Na mimi kwa wewe kama mimi gombana na mtu mimi, kwa mimi huyo muda sina wa kupishana mtu kelele. That's why nitakuwepo Yanga miaka 20 hapa hapa Tanzania.
Ukitazama ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu na misimu kadhaa nyuma ambao umecheza pia, unadhani utofauti wake uko wapi hasa kwenye hii ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu hasa?
Mimi ninaona matimu sasa hivi wanaboresha kwenye kulipa mishahara za watu na signing on. Naona kama Tanzania, mpira Tanzania nao unabadilika because zamani basi wanadai watu, sijaona sasa hivi hadi mtu anadai sasa hivi sijasikia. That's why wana improve mpira Tanzania una improve.
Mimi naomba nikuulize ile swali, huenda likawa ni la ndani sana. Kumekuwa na test kwamba kuna kwenye hizi team kuna kuwa na mambo labda ya ushirikina. Ulishawahi kwenda kwenye timu yote labda ukasikia kabla ya mechi tufanye jambo fulani tuweze kushinda ambalo ni nje labda imani za kishirikina? Ulishawahi kuishuhudia hiyo wewe kama mchezaji ambaye umecheza kwa muda mrefu zaidi?
Uchawi hauwezi kufanyika bila mazoezini. Utaroga kama ufanye mazoezini hauwezi kucheza. Bidii yako ile unafanya unaweza kunisema na uchawi huo vinakusaidia. Usiroge mtu liote, iwe jiroge mwenyewe kama ulivyo.
Lakini
Vipo sio Tanzania peke yake, Afrika vipo. Sio kusema Tanzania peke yake ni uongo. Afrika hii vipo hivyo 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 vipo, sio Tanzania peke yake.
Lakini wewe unaamini katika hivyo vitu labda wewe binafsi?
Kuamini kama nakuambia hivi Afrika vipo, naamini vipo, bali jinsi mwenyewe vya kujiweka.
Zungumza na mashabiki wa Ihefu ambao pengine wameumizwa na matokeo ya leo baada ya kupoteza mbele ya Young Africans.
Mimi naomba mashabiki wanatakiwa watulie, mashabikie timu yao vizuri because hii timu yao ya Mbarali ni timu yao. Wanataka kesho kama itasafiri kesho, wanataka waipokee vizuri kwa mikono miwili mwili na kucheza game tarehe 20 na Prison, waende washaipigie tena.
Naomba nikuulize ile swali langu la mwisho. Ukijitoa wewe, ni mchezaji gani mwingine ambaye unavutiwa naye zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Ukijitoa wewe.
Nikijitoa mimi
Yaani usipojitaja wewe, nani mwingine ambaye unavutiwa naye kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Wachezaji wa Tanzania wanafanya vizuri, bapo sana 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 wazuri. Kuli Fei Toto, kuli Shua Shua Boy, kuli Muda, wengi wengi bapo wengi sana. Kuli naweza kusema kuli Shabalala Kapombe, Abena Erasto Nyoni, watu wengi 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 wapo wanafanya vizuri. Abena Nyoso, Kibwana, Dickson Job, Mwamnyeto, bapo wengi tu. So kumaliza wote bapo wanafanya vizuri sasa hivi, wanafanya vizuri sasa bapo Yanga.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante.
Big time.